Kupelekea kifo cha Mangwea, kwa ukweli wa Mungu, kifo cha mtu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, au sio bwana?
Yes.
Kwa sababu ukitaka kuamini ni ahadi, walikuwa wako pamoja Ngwea na M to the P, si ndio bwana?
Yes.
Na ndo walikuja pamoja. Klabu walizoenda kila kitu walikuwa pamoja, chakula walichokula walikula pamoja, kila kitu kama fegi kama chochote walichotumia walitumia pamoja. Sasa ikiwa mbona huyu mwenzake alikuwa ameweza kusurvive, yeye amefariki, umeshanielewa? Sasa hapo kwa upande mwingine ndio unaweza ukasema kuna sababu, lakini kwa muhimu ukifika kwenye conclusion itakuwa ni siku yake tu ilifika marehemu Ngwea. Hiyo ndo conclusion, kwa sababu kama ingekuwa siku yake haijafika, ingekuwa labda kama kuna kitu walitumia au kuna kitu au kuna sehemu alikuwepo au labda kuna mzigo alibeba ndo kawaathiri, yule mwingine kwa nini anapone?
Uwezo pengine labda.
Hapana, haina uwezo. Mungu akiamua unaondoka tu, haina uwezo. Uwezo wa kutoka wapi?
Kwa tuseme labda ule uchunguzi wa madaktari kwa upande wa South, sababu amekaa sana mochwari South kuliko hata Bongo.
Yaani ile ni siku yake ilifika marehemu Ngwea.
Katika zile pita pita za huku na kule, madaktari labda walisema kifo chake kimepelekea ni sababu gani zimepelekea?
Mimi kiukweli, kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu, wala sio kama na fabricate.
Yes.
Sijakuwepo wala huko katika kutafuta uchunguzi wa madaktari, kwa sababu madaktari nao ni binadamu tu. Mimi nilichoangalia hapa, huyu jamaa amefariki, na nilisisitiza sana kwenye hilo kwamba watu wazingatie kwamba mtu, kwa sababu kubwa mimi nikwambie, hata kama madaktari wakisema nini, majority ya Watanzania wameshaamini na huwezi kuwatoa hiyo imani kwamba Ngwea alibeba.
Okay.
Umenielewa? Sasa wao washaamini hivyo alibeba, lakini ukweli hakubeba unga. Umeshanielewa? Mimi imani yangu inaonipa ni kwamba siku yake tu ilifika. Ya, siku yake ilifika, haina nani. Siku haina umekunywa gongo, gongo hii umeona gongo. Wengine wanasema inaua, lakini pia mtu mwingine haimuui. Umeshanielewa bwana. Mtu mwingine kadondoka, asema kadondoka na gongo. Na kuna mwingine baada ya kunywa gongo ataanza kuumwa malaria, atasema yule ni mnywa gongo lakini alikufa na malaria, umenielewa?
Marehemu.
Kwa hiyo kifo kinapotokea, kimetokea tu kifo, na hivyo vitu vingine vinakuwa tu labda vimesingiziwa tu. Tofauti na hivyo mimi sijui kifo chake cha Ngwea kilikuwa kimefika tu. Yeah.
Na alikuwa mshikaji wako, unamzungumziaje kwenye maisha ya kawaida?
Alikuwa ni mshikaji wangu na hata kipindi amededi tulikuwa tuko kwenye project, sababu tulikuwa tunafanya ngoma yote tukiwa tuko South Africa.
Okay.
Yeah. Sasa tukufanya kwa kipindi chote hicho. Unaona, kwa sababu ilikuwa tu ni kuwasiliana. Maana kuwasiliana hatujafanya kwa mpaka anataka kuondoka hatujafanya chochote yani.
Okay. Unamzungumziaje marehemu Ngwea namna alivyokuwa? Kwa kifupi tu yani, yes.
Marehemu Ngwea, ya marehemu Mangwea, ya. Kwanza katika hivyo, katika kuhusisha watu, kwa sababu hata hivyo baada ya kifo chake kuna watu wakawa wanasema no, kuna zile sehemu ambazo alikuwepo. Yale maeneo alikuwepo ndio yalikuwa maeneo hatarishi. Unaona bora asingeenda, lakini unajua pale mnamuongelea mtu amefariki. Sasa mimi nikimuongelea marehemu Ngwea, marehemu Ngwea ni kwanza ni mtu anajielewa sana. Yaani kwa mtu yoyote ambaye amewahi kukaa na Ngwea, Ngwea ni genius. So genius tu kwamba genius kwamba genius sijui genius makaratasi.
Kwenye muziki labda tulichokuwa nakifanya.
No, Ngwea sio genius makaratasi. Yaani kwamba tukasoma kwamba walimu ndo walisema kwamba huyu ni genius, hapana. Ngwea waliosoma watasema ni genius, na hata kwenye maisha ya kawaida Ngwea utasema ni genius. Kwa watu wanaomjua wanajua mimi ninachomaanisha. Kuna watu wamesoma kumzidi Ngwea, lakini wanajua Ngwea amewazidi akili.
Okay.
Kwa mbali sana. Upeo amezidi mbali sana. Kitu ambacho mtakuwa mna discuss na Ngwea, akiamua kuchimba chini kwenye hicho kitu, sidhani kama utakuwa umemsikia au mtu wa level yake ambao unaweza ukadhani kwamba anaweza akawa ana upeo huo. Kwa hiyo ni mtu mmoja alikuwa na upeo mkubwa sana. Na alikuwa na kipaji kikubwa sana pia cha music. Kipaji cha music ni kikubwa sana. Hizi ngoma zote hizi, yani Ngwea ni mtu ambaye kichwa chake is a genius. Ngwea hizi ngoma zote ambazo zinapigwa haandiki, vile anavyoisikia ndio imeshaingia kwenye kichwa. Yaani walikuwa wanafanya kazi na TID. TID anaimba ngoma, anashika kopi ile ende akaimbe, si ndio? Wana bendi ile top band kipindi kile wako karibu na Ngwea. Anashika ngoma. TID akiwa anashika ngoma, Ngwea yeye, yani yeye wakati tu anairudisha rudisha vile aishike, yeye Ngwea pale pale, yeye Ngwea haijalishi ni ya rumba, haijalishi ya taarabu, haijalishi ya zuku, haijalishi ya nini, Ngwea hiyo nyimbo ameshaishika.
Maliza.
Na unaambia hata shuleni ambao wamesoma na Ngwea, kina Daki wanakuambia kabisa Ngwea hajakuwa mtu wa kujisomea.
Yeah.
Shule.
Mm.
Alikuwa ni mtu kwa sababu alikuwa ni multi talented, yupo kwenye vipaji vya michezo mingi. Maana yuko kwenye michezo, lakini wakikutana kwenye mitihani anatoboa. Umeelewa? Yaani sio mtu yani hata wa kujiumiza kichwa kuhusu kujua kitu. Kwa hiyo is a very genius na watu wote watakwambia bwana Ngwea, Ngwea, Ngwea alikuwa genius. Kwa hiyo marehemu Ngwea kiukweli he was a very genius.
Okay.
A genius guy, a very genius. Yani katika music industry Ngwea ni genius na ana moyo wa kipekee na ana roho ya kipekee. Alikuwa ni mtu fulani very simple, hapendi kujishindanisha. Ni mtu fulani kala mikausho mikali, anajielewa mwenyewe, watu tu ndo wanakubali kazi.
Mm. RIP Genius.
Heshima kubwa sana.
Okay. Papi vipi, unawasiliana naye?
Papi Kocha.
Mm.
Papi yupo nawasiliana naye.
Anasemaje?
Yuko bie kabisa.
Yuko wapi siku hizi?
Yupo Dar es Salaam.
Ametulia sana mzee.
Papi no, yupo na bendi ana No, ana bendi yao, bendi fulani.
Umempa ushauri au vipi?
No, kwanza Papi sio mtu wa mapepe, mtu fulani wametulia.
Eh,
Wana bendi fulani inaitwa Bongo Classic, sijui Bongo. Kitu kama Bongo Classic. Alikuwepo kwenye bendi nyingine ya Tukuyu, hii ni bendi mpya wameingia sasa hivi. Kwa lakini is good.
sawa sawa.
Kwenye bendi wise is doing good. You know music iko kwenye anga tofauti.
Anachapa.
Mtu mwingine usipomsikia unaweza ukasema bana huyu jamaa vipi kapotea? Kikumbe ukienda kazini kwake ukakuta kumbe this guy hana hata haja ya kueleweka huko, anaendelea vizuri tu.
Mm. Sawa sawa. Ushikaji wewe na Papi ilikuwaje?
Papi ni kama familia kwanza, si unajua yeye mtoto wa mwanamuziki, mimi mtoto wa mwanamuziki. Kwa hiyo hata mkikutana watoto wa muziki mnakuwa tayari kuna ile family issue. Sababu wazazi wenyewe ni marafiki, au kuna sometime mimi nakutana na mzazi wake Papi, unaelewa, anakuwa baba. Yeye akikutana na mzee wangu naye anakuwa baba, hivyo. Ya hivyo. Na pia yeye ni mwanamuziki, yeye Papi alinitangulia. Kwa hiyo hata kwenye musical tu ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana.
Hamna kaudugu fulani hivi na Papi, hususan ile upande wa mama, si unajua?
Hapana. Undugu sote ni ndugu, undugu wa zaidi ya hivyo hamna.
Eh.
Undugu wa sote ni ndugu watoto wa baba mmoja.
Mm.
Huu ndugu huo upo, lakini ule undugu wasema kwamba kiachana na family friend kwamba labda undugu wa damu, au undugu wa damu hamna.
Mm. Mm. Okay.
Undugu wa damu hakuna kabisa.
Mmetoka mbali sana na
Wao ni Nguza, Nguza Mbangu, wametoka Kongo, chimbuko lao.
mm.
Mimi ni Ruta Bushoke, ni Muhaya, ambapo hata Bukoba yenyewe chimbuko letu babangu mwenyewe ananiambia sio wa Bukoba. Yaani babu zangu wenyewe original ni wa Ethiopia, ambao na Bukoba pia walihamia. Kwa hiyo uko hivyo, yani mambo ni mengi.
Labda udugu kwa mama. Mama ni Manyema ujue Bushoke.
Mamangu ni Manyema sure.
Si huwezi jua huko chini.
Kama kuna undugu upo.
Uta eti huwezi jua. Yaani
Aya, naona unaongelea undugu, nimekwambia undugu wa sote ni ndugu upo, ila undugu wa
unatisha. Upo. Ndio kipengele pale kwa
damu hamna, lakini kama upo pia na nitashukuru, ni vizuri. Ni jambo jema, yani familia inapokuwa kubwa hilo ni jambo jema zaidi kuliko familia ndogo.
jambo jema. Maisha yawe na Papi yalienda sana brother.
Sure.
Mlishibana kiasi kwamba kati wa matatizo ile ulikuwepo sana kwake Papi.
Sio sana kama watu wengine, sema tu kwa sababu mimi najulikana labda ndio inaweza ikawa make spotlight, lakini pia niliplay my part kumcheki ndugu na mshikaji na mwanamuziki mwenzangu, brother, yeah, mtu ambaye ametangulia kwenye music.
Mm. Mm.
Yeah, somehow anaweza kuwa ni role model kwa sababu watu waliotangulia wote ni your role models. Yeah, yeye alitangulia kwenye music. Kwa hiyo kulikuwa kuna ile kumjali na kutokana pia na issue yao ilikuwa very sensitive ya kufikirika.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa
Atoe macho pale.
alitolea macho kuona how come hivi. Sasa kwa kuwa na mimi pia nilikuwa namfahamu au nafahamu familia, kwa hiyo ilikaa kidogo liko karibu zaidi ya.
Sawa sawa. Na wengi tuliamini kwamba ile msela jela, yani dedication kwa P.
Ilikuwepo pia naye alikuwepo katika wimbo kwa asilimia kubwa alikuwa dedicated kwake, lakini dedicated na kwa masela wengine, kwa sababu kama sasa hivi sikatoka, masela wengine pia wana feeling ngoma imebaki bwana, jamaa alituimbia msela jela.
Mm. Mm. Ngoma imebaki pale. Mm. Mm.
Unaona bwana, kwa wale masela ambao wameingia jela lakini walikuwa hawana hatia, sema labda ushahidi haukutosha au labda tu ndo ile waliokuja kutoa ushahidi walipewa kipande kirefu na mama hakimu naye akala kipande kirefu. Ushanielewa, hiyo lazima upotee hiyo. Umeelewa?
Ilikugusa kwa namna gani ile kesi?
Kesi imenigusa kwa sababu watu wameingia wote familia, baba, mama, kaka mdogo. Kwa hiyo you can imagine hata wewe baba, mama, kaka mdogo, sio kwenda saa kwanza ndani. Kwanza unaongelea tukio, kwanza unafikiria how this is very sensitive.
Tukio tu ambao wamehusishwa nalo.
Yani iwe ni ukweli mmefanya, ni tatizo kubwa sana kwa familia. Yani kwamba why, umenielewa, itokee out of everything, out of watu wote, watu mnaojulikana, mje mfanye tukio dogo kwa watoto wadogo.
Watu wanne, tukio moja mnafanya.
Kwa hiyo ni disaster, ni kama laana. Kwa hiyo hata kama ni ukweli na pia kama ni uongo, ni kuwaonea huruma, kwa sababu ni kwa nini iwe wao na hivyo, yani it's one of a kind, yani sio kitu ambacho unaweza ukasema tukikuuliza kitu kama hichi kiliwahi kutokea hapo, ukasema ah, mbona anatokea hata kwetu mtaani kuna watu ilitokea.
Kwa nini pia?
Hapana, for that one ilikuwa ni special case.
Sawa sawa.
Sure. Kwa hiyo watu tulikuwa tuko touched, kwa hivyo kama hata wamefanya basi pia unawaombea kwa Mungu kwamba this was not a good thing, na kama pia hawajafanya basi wale waweka pale wameweka sehemu mbaya with the family, baba na mtoto, kwa kitu cha kufabricate ni kitu kibaya. Kwa hiyo kila mtu aliingia kivyake.
Okay.
Yeah.
Baada ya kumaliza vile vitu vyote, ulifikiria tena kutoa ngoma pengine au unafikiria kwa ajili ya kuwarudisha uraiani?
Ngoma ya amna, sio labda kwa sababu no, yani kila unajua kila kitu kinatokea pale pale, it's a feeling. Yeah. Me, my part was done. Yeah, kama itatokea feeling ya kufanya kitu kama hicho kwa sample nyingine, idea haizuiliki kichwani.
Sawa sawa.
Lakini kusema kama na plan hiyo, sina hiyo plan kwa sababu nadhani ule wimbo pia uko umejitosheleza, uhitaji remix wala continuation. Yeah.
Bushoke bendi sasa hivi inafanya sana kazi. Nasikia kuna bendi, mnapiga sana Dodoma, kimbiza mabendi mengi sana Dodoma, mmebaki nyinyi tu sasa.
Wala
Ujio wako umekuwa tatizo kwa bendi nyingine hapa.
haiko hivyo.
Iko vipi bro?
Mimi napiga sehemu yote na napiga mfumo tofauti na bendi nyingine, bendi zote ambazo nimezikuta zipo, kwa sababu kila bendi inapiga vile inavyopiga na wala there is no competition, kwa sababu kila mtu atapenda anachotaka. Umeelewa bwana? Kila mtu apenda anachotaka. Na mimi Dodoma nilikuja kama kambi. Nilisema nataka niweke kambi sehemu ambayo haitoni kosti sana. Kwa hiyo katika kutaka kuweka kambi, kwa bahati nzuri hicho kipindi nataka kuweka kambi ikawa ni kipindi cha corona.
Okay.
Umeelewa? Sasa Dar es Salaam sehemu zote zimefungwa. Kila sehemu pamefungwa. Akasema sasa hapa hii kambi inakuwaje? Ndio timu nishakusanya hivyo, imetokea hivyo. Sikatokea sehemu moja. Nasikia huko bana, huko corona hamna, kuna upako Dodoma. Umeshanielewa bana. Dodoma bana watu wanaendelea na burudani kama kawaida.
Yeah.
Akasema sasa mimi Dodoma tena mbona tena ni fresh pale zaidi. Sasa lakini kambi siwezi fanya hivi hivi. Ngoja nitafute sehemu mojawapo niweze kuingia nao contract. Mimi napata hata hela ya kuwapa wanamuziki tuweze kufanya kambi vizuri.
Mbili tatu.
Kwa hiyo that was the nani, na nitaka tu nifanye kwa muda mfupi. Sema the more tumefanya imekuwa more interesting, imekuwa hivyo. Sawa, unajua sometimes kitu ukiwa unakifanya inakuwa mazoea tena, una mawazo mengine yanakuwa kama yanaanza kufa kufa hapo hapo. Lakini all in all kwamba lengo lilikuwa ni kambi, lakini imepokelewa vizuri. Sasa kutoka kwenye kambi hata sijaitanga hata bendi, kila mtu kajua tu bana, jamaa wanapiga wako pale, jamaa wako pale, wako Dodoma. It's like that. Kwa hiyo nashukuru pia kwa maana pia watu wameelewa kabla sijafika kwenye kipande cha kusema tutangaze tuna bendi. Yeah.
Na utaratibu sasa, bendi yako imeshaachia ngoma zote ambazo
Haijaachia ngoma, bendi yangu inapiga ngoma zangu, napiga na ngoma za mzee. Hivyo mostly.
Okay.
Yeah.
Mpango ni nini kwenye bendi bro?
Pango kwenye bendi. This is Bushoke Music Band. Yani ni itapiga mziki wangu mimi, itapiga mziki wa mzee, na mtu yote pale akiwa na wimbo wake pia tunaweza tukaufanya ukatokea hapo hapo, na mimi mwenyewe pia naweza nikafanya na bendi. Yani it doesn't make kitu chochote tofauti. Wimbo wangu na wimbo wa bendi ndo ule ule. Sababu ndo hizo hizo tunazipiga at the end of the day.
Na tukija tukipiga pale, tukianza kurecord pia na bendi ni bado zitakuwa ni ngoma za bendi, hata ukifanya solo itakurudi kwenye bendi.
Ndo hivyo. Na hata kwenye kurekodi sometimes. Sasa mimi tangu nimeanza kurekodi wimbo wa kwanza, nimerekodi kwa style ambayo nikitaka kupiga na bendi haitonipa tabu. Kwa hata sasa nikitaka kwenda kurekodi, naweza nikaondoka na mwanamuziki mmoja.
Tukaenda tukarekodi. Au naweza nikaenda mwenyewe kwenda kurekodi, lakini idea nikapata, alafu nikajua okay, huyu kanipa wazo hili, huyu kanipa wazo hili, lakini hichi kitu sitaki yeye apige, ngoja niende kule, nitataka mtu fulani mwingine apige.
Mm. Mm.
Still inakuwa ni wazo la bendi na tunaifanya kibendi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutegemee nini sasa kutoka kwa Bushoke Band na muda gani utafika utaachia ngoma hizo?
Tegemea burudani nzuri. Wewe tegemea burudani nzuri, na burudani nzuri ipo anytime. Anytime unapotaka burudani ya Bushoke Music Band tunakupa.
Mm. Ni weekend.
Kwa mfano kama leo tupo Royal Village pale. Hapo hiyo ndo sehemu ambayo headquarter every Saturday tupo hapo. Watu wanakuja wana enjoy.
Ni watu gani ambao unaweza ukawashukuru mpaka sasa ambao tukisema ni watu ambao wamedominate au wameparticipate kitu kikubwa sana kwenye muziki wa Bushoke?
Kwanza nashukuru familia yangu.
Yes, the first.
Yes, my family, marafiki,
Mm. Mm.
na Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, na wote presenters, medias na mashabiki wote kwa ujumla, kwa maana kila mtu anapenda chake.
Mm. Mm.
Unaweza kukutana na mtu mwingine huko akakwambia yeye ndo mshabiki wako kuliko mashabiki wote, yuko huko mbali huko, umeelewa?
Mm-hmm.
Kwa hiyo hao wote ni tunawashukuru sana, kwa sababu kila mtu ana play part yake.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kufanya show na kutapeliwa?
Na hii inatokea sana. Sometimes mtu anakutapeli au sometimes anachelewesha malipo mpaka unaamua ku give up.
Mm.
Yeah, inatokea sana na zipo sana mpaka sasa hivi, japo mtu unaweza sasa hivi sio sana, kwa maana unaweza ukakomaa ukamtuma mtu mwakilishi ukamwambia bwana mwambie yule jamaa twendi mpaka ameshatoa hiyo hela.
Mm. Mm.
Lakini sometimes huwa inatokea unapokuwa kuna ukaribu.
Mm.
Yaani mtu mkisha kuwa na ukaribu naye unaweza ukasema mbona tushaelewana mshikaji, kwa nini mpaka nimletee hiyo jasho kwamba oya sipandi mpaka unipe, kwa sababu mwanangu ushaelewana, acha nipande. Ukitoka ikawa mambo yale yale. Kwa hiyo mambo bado yapo.
Okay.
Yeah, lakini sio sana kwa sasa hivi.
Mm. Kuna tukio gani ambalo ushawahi kufanyiwa baya sana kwenye muziki? Yeah.
Excuse me, hamna. Mimi matukio yote naona kawaida tu, yani jambo lolote baada ya muda linakuwa kubwa siku ile, baada ya muda naliona dogo ambalo ukiniambia nilitaje naona kama nitakuwa najidekeza, naona dogo tu.
Kitu gani ambacho ni kizuri ama kibaya kilichokutokea ndani ya muziki wako ambacho mpaka leo kinabaki kuwa ni kumbukumbu isiyosahaulika kwako?
Kizuri ni kukubalika na watu katika positive way.
Mm.
Yeah, that's the best, hamna kingine.
Na kibaya?
Kibaya wanajua wenyewe. Mimi najua hicho. Kibaya wanajua wenyewe.
Ruta ni kama vile siasa nyingi sana nyingi.
Kibaya wanajua wenyewe. Na mimi kitu kizuri ambacho kimenitokea kwenye music ni watu kunikubali in a positive way. Sasa kibaya, kwa sababu unaweza nikajitetea nisitaje hicho kibaya chenyewe.
Okay. Mm-hmm.
Kibaya watataja wenyewe, hata kwenye comment popote, ushanielewa.
Mm. Hicho tunawaachia.
Hicho tu.
Sawa, kitu gani ambacho ungependa mashabiki zako wakifahamu kutoka kwa Ruta?
Mimi ninachopenda watu wafahamu kwamba katika music industry
Mm.
I enjoy the game, music industry.
Mm.
Na enjoy music industry na I believe in the music industry na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji alichonipa.
Mm. Okay.
Kwa mimi binafsi nadhani naweza kumanage my space na mashabiki wangu wale ambao wananiamini, napenda kuwaashua kwamba wanachoamini wala sio kama wamejidanganya.
Mm.
It is what it is, yani it is what it is. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Okay.
Na sio yani kwamba tuna haja ya kuprove kwa mtu right now, no. Kila mtu ataprove kitu kwa muda wake. Unajua kila mtu anaamua kitu kwa muda wake.
Mm.
So everybody will prove kwa muda wao, lakini napenda waamini kwamba we are good kwenye music, tupo vizuri, sababu ndio kitu ambacho tumejitambulisha tunafanya.
Well, time. Mm.
Kwenye mambo mengine tunaweza tukalegalega sana, lakini kwenye music we are very good, we are very focused.
Mm.
Na siamini kutoa ngoma kila siku ndo kufanya mziki. Hiyo inaitwa kutoa ngoma. Na wala siamini ndo kufanya mziki mzuri.
Mm.
Mimi naamini mziki mzuri, ngoma moja inaweza ikakaa miaka 100. And that's what it is.
Sawa sawa.
Kwa maana kuna watu, kwa mfano kama Michael Jackson, kuna ngoma amerekodi Akiwa dogo, na ndo ngoma ambazo mpaka anadedi ndo zilizombeba. Kwa hiyo so tu, yani hivyo. Kwa hiyo that's my belief, kufanya kazi nzuri, na kazi nzuri haina muda maalum, inaweza ikakaa miaka 100. Hivyo kama ngoma za kina Bi Kidude sasa hivi tunazirudia, umeshanielewa hivyo yani.
Familia vipi brother? Kwa maana ya mke na watoto.
Familia nayo na watoto
Watoto wangapi sasa hivi?
kama wote.
Idadi. Ruta, ambao unakuwa hiyo. Una familia ya mke mmoja au mitano?
Mi sijaoa ila nina watoto.
Okay. Ambao hawana idadi pia.
Kwa sababu idadi bado inaendelea, kwa hiyo usiwe na haraka ya kuijua, utaijua tu, bado idadi inaendelea. Yaani sisi sio watu wa kujivungavunga kwenye kuleta idadi ya watoto. Idadi utaiendelea kuipata, bado ipo kubwa na inaendelea.
Ila kwa sasa waliopo,
Hivi na watoto kama watano.
hongera sana.
Na idadi bado inaendelea. Kwa hiyo useme ana watoto watano, ndio swala itasema ana watoto watano.
Tutasema kwa sasa. Mimi nitaanza kusema kwa sasa Ruta ana watoto watano.
Labda useme kwa sasa. Lakini wengine watapiga mstari.
Hapana, jamani muelewe vizuri kwamba mchakato unaendelea, ila kwa sasa waliopo ni watano.
Sure.
That's good bro. Tuambie kuhusu tuzo
Tuzo ipi?
za Tanzania, za nje ya Tanzania. Na tuzo ngapi mpaka sasa toka umeanza kufanya muziki?
Na tuzo chache sana, na tuzo moja ilikuwepo nilipata na Chameleone. Na tuzo nyingine nilipata Uganda, nilipata 2. Tanzania nilipata Tanzania napo nilipata 2. Moja nilirudisha, sijui 3, sijui hivyo, vitu kama hivyo.
Kwa nini uliamua kurudisha tuzo?
Tuzo ilikuwa na makelele kidogo. Tuzo yani haijakuwa na ushindani.
Kivipi? Sababu waandaaji waliweka mchakato wote pale na waliopo
Tuzo mimi nilikuwa kwanza hata sielewi. Nilisikia siku hiyo hiyo. Kumbe nilisikia tena aliongea TID. Yaani kwamba wimbo wake ulikuwa umetoka wimbo na ule wimbo Usiende Mbali nao ukawa ndio umetoka kipindi hicho. Kwa wale watu wakaushindanisha na Usiende Mbali, kwa Usiende Mbali ikashinda. TID point yake ikawa kwamba nyimbo ambazo zilikuwa zinashirikishwa kipindi kile kumbe kwenye tuzo ni nyimbo ambazo zimetoka mwaka jana. Ndio utaratibu huo. Yaani kwamba sio ngoma imetoka sasa hivi unashirikisha na kwa maana baada ya mwaka si ndio unajua ngoma ilivyofanya vizuri. Hivyo. Kwa hiyo unashirikisha ambazo zimeshafanya vizuri. Kwa hiyo haikuwa muda sahihi wa Usiende Mbali. Nilivyojua kwamba hilo ni ukweli, basi nikaona basi yuko sawa na point, kwa sababu ni ukweli ule wimbo ndio ulikuwa umetoka kipindi hicho. Usiende Mbali ndio umetoka, afu wewe umemwekea na nyimbo zake ambazo ndio zilikuwa zimetoka mwaka jana. Nikauliza kama huo ndio utaratibu, nikasema basi kama hivyo ni ana point ya.
wenyewe wakakubali kwamba ndio taratibu.
Wakakubali, nikamwambia kama ndio hiyo ndio point. Asema wenyewe hawakuhusu, unajua mtu hapendi kukosolewa. So nikaona hivyo kama tuzo ina nani, pia mimi siamini sana kwenye tuzo kwa sababu yaani naamini kama kitu ni fair, let one get. Kama ni sio fair hivyo.
One thing. Basi poa, tuzungumzie tuzo tu kwa ujumla na mtazamo wako kwenye tuzo zinazotolewa hapa kwetu. Ziko sawa? Nini kiongeze pengine kama zilipea? Kuna kitu ambacho unatamani kushauri kifanyike kwenye hizo tuzo pia? Kifupi tu.
Mimi niliweza tu kuikosoa ile. Kwa hizi nyingine nadhani ziko sawa, na kama vipo vya kurekebisha nadhani watu huwa wanatoa maoni. Watu tu waangalie kwamba ziwe zina ile chachu, mtu akishinda kweli anaenda kushangilia kwamba kweli amepambana, zisiwe za upendeleo. Na washiriki wani ambao wanakuwa wa mwisho wa kuamua wawe ni watu ambao sio bias na ni watu ambao wanaelewa music. Hilo tu. Lakini nadhani otherwise mambo mengine yako sawa. Kila mwaka zinaboreshwa.
Safi. Wewe ni mkubwa sana bro, umri ukilinganisha na vijana ambao wanafanya sasa hivi muziki walio wengi. Na naamini kuna wengine ambao ni watoto wako kiumri na wengine ni wadogo zako. Kuna vitu ambavyo vinafanyika haviko sawa kwa macho tu tukiviangalia bila hata kuzama deep. Lakini wewe kama kaka una nafasi ya kuwafunda ama kuwakosoa, kuwafundisha, pengine una kitu chochote ambacho ungeweza kushare nao ili kuwatengenezea njia ambayo iko vizuri huko mbele ya
Wanamuziki. Mimi wanamuziki nitakachohusia ni kukopi tu, wasikopi sana. Kuhusu tabia kila mtu anazo, yani hata wakubwa wana tabia mbaya. Unanielewa? Sio tu wanamuziki, kuna wengine hata wengine ni wapo kwenye dini wana tabia mbaya zaidi. Unanielewa? Kwa hiyo kwenye muziki tu ni watu wasikopi sana, wahusike sana kwenye kutunga vitu vyao, ya kujitafuta zaidi, kuumiza kichwa. Hamna la zaidi.
Mwanangu Kevin ananiuliza, alikuwa anatuma message kwenye comment. Kauliza swali, umekaa sana South, hatujasikia ukipiga kwaito, hatujasikia ukipiga piano, una mpango gani?
Kila mtu anafanya kitu anachotaka. Yaani sio tu kwa sababu ndo umeenda Zanzibar leo leo hii utoe taarabu. Umeshanielewa? Yaani sio, yani usiwe haraka hivyo. Yaani kila mtu afanya kitu anachokitaka. Yaani at the time, kwa muda wake.
Ndo mzee Yusufu yuko sokoni sasa na tara.
Sasa yeye no, yeye ni Mzanzibari.
Hapo amekateka ya.
Nimechoongelea kwamba sio tu unaenda kutembea Zanzibar leo ukiambiwa una idea gani unatoa taarabu kwa sababu umetoka Zanzibar au umeenda. Sio hivyo.
Ni plan, lakini plan ya kufanya ipo piano kwa sababu iko kwenye market trend ya.
Kwenye trend ya ipo kwenye trend ya, ikitokea tunafanya, lakini sasa na mimi sio kama mtu ule ambaye kwamba eti kwa lazima ufanye kilicho kwenye trend.
Vipi wewe?
Ya, unaweza ukatuliza kichwa kidogo, usiwachoshe watu. Yaani njoo mimi napenda ku come up na kitu kingine, yani sio hiyo kufanya kitu kwa trend ni vizuri zaidi, lakini ukiwahi ni vizuri zaidi na ukichelewa sio vizuri zaidi. Na mimi sipendi hata kuwahi, yani kama imetoka tu kitu wewe umetoa chombo na mimi nikuwahi kesho nikitoe, hata sipendi hivyo. Na pia ukichelewa pia sio vizuri, kwa sababu kile kitu unakuwa tayari unachosha watu. Come up with your own idea, then let others waikopi kama hivyo. Hiyo inakuwa kitu kizuri. Yani kwa mfano kama ukaja na idea yako afu nchi nzima kila mtu akafanya, hiyo hapo umetoboa. Hiyo ni kitu kizuri sana kuliko na wewe ushiriki kwenye kuna namna gani.
Bongo Project unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, TikTok, Facebook, kote huko ni jina moja tu la Bongo Project, lakini usisahau site yetu ni www.bongoproject.org. Kunipata mimi, ingia Instagram, andika bavuga_dr, niambie chochote tuweze kushare pale, follow me, I follow you back. Na hivyo hivyo pia upande wa Bongo Project, YouTube channel ni Bongo Project, andika hivyo, utakuja pale, subscribe, angalia video zetu, like, comment kile ambacho uko nacho, lakini pia unaweza kutuambia kipindi kinachofuata nani tumweke kwenye meza ya Bongo Project. Utakuwa umefanya jambo jema sana ambalo litaambatana na maswali ambayo ungependa tumuulize msanii siku hiyo husika. Bushoke, tuambie Instagram tena, tukumbushe huko mitandaoni.
Yes. R_Bushoke na akaunti yangu nyingine ambayo wamehaki inaitwa Bushoke Ruta, ya, ambao wataalamu wanaishughulikia hiyo.
Okay. Yeah. Sawa, hope mambo atakuwa poa. Kuna
Hata wasipoirudisha vijana waelewe tu kwamba hivyo vitu sio havina umuhimu sana. Ushaelewa?
tukirudi YouTube channel, naamini unayo pia kwa ajili ya ngoma zako.
Yeah. Yes, inaitwa Bushoke hivyo hivyo inaona.
Ukiandika Bushoke wanakupata.
Sure.
Poa sana. Sisi especially mimi ambaye naiwakilisha Bongo Project hapa, tumefika tamati, lakini tukuombe sana tuwie radhi na mashabiki wetu, tunaomba uambie chochote wa Tanzania na watazamaji wetu kwa ujumla, halafu utuburudishe kidogo tu na Msela Jela, ambapo utatufungia kipindi. Mimi sipo tena.
Okay. Bana, kama hivyo Bongo Project tumemaliza kipindi. Nawapenda sana. Mwaka tumeumaliza vizuri 2023 kwa afya njema, na tumeuanza mwaka mwingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ametugongea visa nyingine. Kwa hiyo chao, nawapenda sana. Ilikuwa Jumapili tarehe 9, ama hakika siku ya visitors. Nimemisi msela wangu, maskani yetu Sinza. Fika paka pale tukamwona Fande, tulikuwa masela kama wane, tumepeleka mazagazaga kibao, siwezi taja yani alikuwa kibao. Nilipomwona kwa mbali nilifurahi, alipofika karibu I started to cry. Nilipomwona kwa mbali nilifurahi, alipofika karibu I started to cry. Msela amechoka, msela amekonda, ana mapele mwili mzima, jamaa msela anateseka. Nimetoka kumcheki msela jela, amenipa kweli kesi yake, naongea kwa uchungu kunalia, watu wanaamini kesi yake, pia nawapa hai, pia nawasabai, pia nawapa hai.
Pia na wasabai msela kanambia yeye ya kukosa msela, ila ushahidi ya kutosha msela, tumwombe Mungu atatoka, japo ataanza maisha upya, hiyo so mbaya, ili mradi katoka. Woyo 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 woyo, mama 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 mama, hata kama nikifa pia toke, hata kwa msamaha wa raisi. Done.